Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Januari 21 siku ya Jumapili. Tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa 3 inasema Makonda akosoa Dedi kuchangisha wananchi kujenga zahanati, lakini shetani na wenzake wafikishwa kortini tuhuma za mauaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, inaendelea ukurasa wa 8. Ndani ya gazeti la Nipashe kuna habari kubwa inayosema daa ya zama. Hiyo ni picha na habari kubwa, habari picha ikionyesha mafuriko ya ua ya somba hadi magari manusura wasimulia. Ni habari kabisa kwa maandishi makubwa, daa ya zama, na habari inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini waua mlinzi aliyekuwa zamu wa pora mali dukani. Enzi mpya KKKT Malasusa kuingizwa kazini rasmi leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika wanachama Simba kuamua hatma ya katiba yao leo. Ni katika mkutano mkuu utakaotoa jibu la mabadiliko ya uendeshaji ndani ya klabu ya Simba. Lakini Morocco Stars tutaingia kwa tahadhari leo. Stars wasema tutaingia kwa tahadhari leo. Makosa ya Onana yaisaidia Senegal. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo na lenyewe lina habari kubwa inayosema Dr. Nchimbi aonya viongozi CCM kuwavaa wa serikali. Dr. Nchimbi aonya viongozi CCM kuwavaa wa serikali. Lakini Chadema yazidi kuvuruga vigogo. Chadema yazidi kuvuruga vigogo. CCM yasema maandamano walioitisha ni dalili za uoga. Yataka ushindani, hoja si kukimbilia barabarani. Polisi waahidi kuyazungumzia kesho. Lissu kurejea nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Bashe ahidi uhaba wa sukari kuisha mwezi ujao. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Mvua zaleta kizaazaa Dar es Salaam na Kilimanjaro, ikionyesha uharibifu mkubwa wa miundombinu ikiwemo barabara kuchimbika na kuharibika. Hiyo ni Dar es Salaam, na hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti la Mwanaspoti. Linaanza na habari inayosema kocha Yanga amtega pa job. Kocha Yanga amtega pa job, lakini amtaka ajipange vyema kwa vita Benchikha, afichua ishu ya Baleke. Lakini Onana aletewa kipa Man United. Gamondi amkomalia striker mpya, amuita haraka kambini, aanza hesabu na Waarabu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Mzalendo na lenye linaanza na habari inayosema mvua zaleta maafa. Hiyo ni habari kurasa wa 3. Lakini makombora 6 ya Nchimbi Dar es Salaam. Huyo ni Nchimbi atoa makombora 6 Dar es Salaam. Lakini Majaliwa ataka NAM ibebe ajenda mabadiliko ya tabia ya nchi, huku Makonda aishtukia janja janja ya Mbowe. Lakini kuna habari inayosema ukurasa wa 7 zijue taratibu za kudai fidia kwa ajali ya gari. Gazeti lako la Mzalendo nakuletea taratibu za kudai fidia kwa ajali ya gari. Lakini kwenye michezo, Sala kuzikosa mechi 2, Sisemeno nje, Kramo aondolewa Simba. Lakini Taifa Stars kamili kuikabili Zambia. Gamondi ataka mechi za kirafiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Habari Leo linaandika minara 30 kupelekwa Hanang kurejesha mawasiliano. Lakini STAMICO yaagiza kuharakisha megawati 200 za umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Watakiwa kunusuru bonde la Kilombero. Mkali wa utalii kusaidia Tanzania soko la Uingereza. Lakini kuna habari picha ikionyesha mvua ya ivuruga Dar es Salaam, miundombinu ya katika madaraja ya bomoka. Lakini huku Mchengerwa atibuka wasiopokea wanafunzi. Mchengerwa atibuka wasiopokea wanafunzi. Majaliwa ataka mkakati NAM kudhibiti tabia ya nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Stars pumzi muhimu, Algeria lachelewesha Burkina Faso 16 bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.